Moses Wetangula amewaarifu wabunge kuwa Rais William Ruto atalihutubia taifa hapo kesho kama ilivyo katika ibara ya 132 kifungu cha kwanza cha katiba. Wetangula amesema alipokea ujumbe rasmi uliobainisha nia ya Rais Ruto kutoa hotuba hiyo kila mwaka na kuchapisha taarifa husika kwenye gazeti la serikali pamoja na kuwasilisha ripoti ya maendeleo ya taifa katika kutimiza wajibu wa taifa. Aidha, amesema kutakuwa na kikao maalum cha wabunge la taifa utakao ama mkutano huu ambao utakaofanyika saa 8:30 mchana hapo kesho kwa mujibu wa taratibu na tangazo la gazeti la taifa ili kufanya matayarisho ya shughuli hiyo hapo kesho.
Honorable members, our communication on the State of the Nation Address to Parliament by His Excellency the President of the Republic. Honorable members, Standing Order 42-1 relating to messages from the President provides that the Speaker, and I quote, shall read to the House any message from the President delivered to the Speaker for communication to the House. In this regard, I wish to inform the House that I received a message from His Excellency the President conveying that he intends to deliver the 13th State of the Nation Address 2025 to Parliament pursuant to Article 132-1 of the Constitution on Thursday, 20th November 2025. Honorable members, Article 132-1b and C of the Constitution states, and I quote, the President shall address a special sitting of Parliament once every year and may address Parliament at any other time. C, once every year, report in an address to the nation on all the measures taken and progress achieved in the realization of the national values referred to in Article 10 of the Constitution. 2, publish in the Gazette the details of the measures and progress under subparagraph 1. And 3, submit a report for debate to the National Assembly on the progress made in fulfilling the international obligations of the Republic.